Zuu.
Hebu ongea bwana.
Mimi kutoka huko kote napata wewe Zuu, ha? Wajua kadri gani ninavyokupenda Zuu, na hata na ule chokorana, ha? Tafadhali nipe moyo wako, ambua mathna wathulatha warbaa. Sasa mimi nataka tuwe kama mke wangu, hata kama watatu huko ama wa mwisho. Wewe mke mdogo hutaki.
Mbona shida na waume?
Hebu tulia naye Zuu, na hebu angalia mashababu alivyokuwa na yeye.
Aniache.
Zuu, tafadhali basi tuingie kwa ndani tuongee vizuri.
We.
Tuingie na kuna mtu yote ambaye
Ukiingia na sisi tunakufanya vibaya. Hey.
Zuu nini tena? Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hiyo nayo siwezi, wajua kuna vitu siwezi kataa.
Okay, Zuu. Zuu sasa sawa, sasa Zuu, ule udhu ambaye nakwambia ule udhu wafaa uchukue mara tatu kwa siku.
Salamu. Udhu, lakini udhu aina mathna wa arba.
Mbona?
Aina.
Usiseme hivyo. Hakuwa najaribu kumwambia.
Ndo nakuna kufundisha. Aina.
Mimi hakuwa najaribu kumwambia tu mke wako hapa.
Umemwambia.
Kwa sababu kichwa cha muuma. Sasa udhu anaotaka kuufanya ufanye.
Lakini udhu aina cha mathna wa arba venye umesema si.
Sio hivyo Zuu, hebu jaribu kumwambia mume wako.
Mdomo funga ngoja. Bro.
Ngoja basi, kwa hivyo basi wacha mimi basi waache sasa hiyo usiku mlale vizuri inshallah.
Bro, sikiza.
Mungu alete neema zake mpate watoto wazuri.
Amin. Hiyo nayo siwezi kataa.
Mungu alete basi mketi vizuri kwa masikizano usiku uno inshallah Mungu ajalie mpate neema.
Amin. Kabisa. Amin ya rabbil alamin.
Ya bacha kwaherini sawa.
Usiende, ngoja kwanza tuongee tumalizane. Waja bro, wewe umevaa nguo nzuri mashallah.
Naam.
Na kofia.
Alislamu nadhifu. Ya Uislamu ni usafi kama.
Alislam nadhifu. Usafi kabisa, lakini Uislamu wako ufanya na uchafu.
Kwa nini tena bro? Zuu.
Umeambiwa kutongoza mke wa mtu hairuhusiwi ama yaruhusiwa?
Sijatongoza bro. Mbona
Matna wa arba, hiyo nayo nimesikia, nimeingia kwa kichwa kabisa.
bro ananiambia mume wake hapo anakununua vitu.
Sasa mwambie tena nikisikia.
Mwambie, yani namwambia
Mwambie mwanzo vile ulikuwa unamwelezea.
mimi ninakwambia watula haya matna watulata warba.
Matna, anzia na matna. Hiyo yamaanisha matna. Kiswahili tafsiri. Nikikwambia kitu sasa wasema ehe, nikikwambia kitu tafsiri.
Zuu nafanyaje mimi mbona yo ustadi mimi na elimu mbona Sheikh kila mmoja atatoka nje sasa usiku Sheikh.
Nikikwambia kitu tafsiri Kiswahili. Hadi aibu.
Sheikh.
Umeumia?
Ameniumiza kucha lakini namjua. Si yule mtoto pale kwa mama Kesha bana.
Wamjua? Ah.
Achana naye.
Aya, pita ndani.
Matna, acha nimwigizie. Su, mimi wa matna wa talahe. Aji lolote, hebu twende ndani mbele. Twende. Funga mlango.